Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Mr. Right. Hem, ngoja.
Ana jeje chini hapo lakini. Ana jeje, sandozi jeje sijui.
Mimi
Na una heels da kweli.
unaona eh?
Na jamaa kaenda hewani.
Uko vizuri.
Kweli.
How are you?
I'm good.
Uko poa?
Yeah.
Uko fiti?
Niko poa.
Okay. Karibu sana kwenye Mr. Right.
Thank you, thank you. I'm very happy to be there.
Oh, you feel happy to be here.
Yeah.
Unapendelea lugha ya Kiswahili ama ya
Ah, naongea Kiswahili. Mimi ni Mtanzania.
Kiswahili? All right. Tuko sawa.
Nilikuwa ndo nataka niende nikakae. Yaani angesema tu mambo sijui nitaka niongee Kiingereza.
Ulijua shughuli shaisha hapa hapa. Usinifanyie hivi Ludiva.
Mimi ningesema naenda kukaa.
Easy.
Sio kwamba mtu hujui. Ila Kiingereza kuna muda kina tabia, kina usaliti.
Kina kukataa.
Kuna muda Kiingereza kinahitaji kupumzika.
Yaani
Sasa unakiamsha, unakuwa unakichosha. Haya mambo tumwachie Alia.
Kwa sababu ukimtizama Mr. Right muonekano wake amekaa kama mbongo fulani anakataa.
Kwa hiyo tunasema kama D Voice.
Mr. Right, tusikulie muda wako kwa sababu naamini hauna muda mrefu sana katika jukwaa hili, lakini tayari I already feel the vibe na naona kabisa ile dating booth inaenda kutawaliwa.
kabisa.
Tuko vizuri.
Sasa basi, geukia, geukia warembo. Hawa ndo sababu ya wewe kuwepo hapa, si ndio?
Waangalie warembo.
Sasa mbele yako kuna warembo 12, sio?
Yes.
Kulia kwangu wako 6, kushoto kwangu wako 6.
6.
Ungetoa miwani au ubaki nayo? Maana zoezi ambalo linafuata sasa hivi linahitaji umakini.
Unaona? Fresh, okay.
Unaona vizuri? Okay. Nahitaji uchukue muda wako. You have 5 seconds kutizama hawa warembo 12 na yule mmoja ambaye anaenda kugusa moyo. I believe lazima atakuwepo hapa. I believe so. Kwa sababu ni warembo wetu, yani wazuri.
Yeah.
I believe yupo. So ukishamgundua ubaki naye, uende pale kwa yule kijana ukamnong'oneze, ukamng'ate sikio, umweleze jina lake.
Nakusubiri hapo.
You have 5 seconds. Let's go.
5 second tick tock, tick tock, tick tock.
You get? Karibu.
Na maamuzi.
Mpigile makofi pacha wake D Voice. Sande poa. Fresh unyama, unyama.
Eh?
Unyama.
Unyama eh? I say, daktari.
Unyama. Pazuri hapo.
Geuka huku Mr. Right. Wewe una deal na huku tu, si ndio? Yeah, so kabla hatujaenda kutazama profile ya kwanza ya Mr. Right, ningependa kuona reaction. Naamini pia wewe ungependa kutizama reaction za hawa warembo. Alafu yule ulioenda kumng'ata sikio Gara B, yumo ama hayumo, ila utamweka kifuani mwako, sio? Ngapi hizi?
3, 2, 1.
2, 1.
Gladi.
Gladi.
Yes.
Gladi ndo kabaki peke yake.
Okay.
Gladi kawasha taa. He.
Gladi vipi?
Poa.
Sasa Mr. Right angerudi kule sababu kashapata hukumu yake hapa.
Yes.
Mr.
Mr. Right, karibu hapa.
Right, sogea pale kwa Alia.
Simama na mimi hapa kidogo.
Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Manake kupata taa ya Gladi ana kitu, ana kitu.
Sio mchezo. Yes. Gladi, nini kimekuvutia kwa Mr.
Be.
Right hasa?
Nimependa muonekano wake, alafu pia rangi yake, yani ana weusi fulani hivi wa mcherezi.
We.
Tena.
Sema woyo.
Wayo.
Woyo.
Wayo.
Ila jamani, watu mnasiri sana. Kumbe kuna weusi wa mtelezo na msemi.
Yani huo uso mtelezo mwenyewe nimeupenta.
Sijui umekaaje.
Gladi, mimi uso wangu wa nini? Wa mgando gando.
Weusi wako
Hata wewe una weusi Weusi mzuri lakini haufikii wa Mr. Right.
We.
Nyie. Alafu wanaendana kama wamefanana hawa.
Lakini unajua nini?
Yeah.
Kabla tujaenda kutazama profile ya Mr. Right, sio?
Aha.
Kuna mtu hapa namjua kwa muonekano huyu Mr. Right ana features zake ambazo yeye anatuambia kila siku.
Ukimwacha ya Gladi.
Ukiachana na Glad.
Okay.
Lakini nimeshangaa kwa nini taa hajawasha.
Nani huyo? Nikumbushe.
Dangu hapa Mina.
Mina? Sasa anaenda wapi mtoto huko?
So kweli, so vitu vyangu.
Sio kweli? Sio vitu vyako.
Yeah.
Vitu vyako ni vile.
Anataka huyo anataka mababa.
Nani aliyosema awe mrefu?
Mina anataka mababa.
Nani alisema anapenda mtu mrefu amepanda?
Mrefu.
Zarish.
Ni Gladi huyo huyo. Na Zarish.
Ni wewe, ni wewe.
Sema Zarish anataka hela. Labda hajaona hela hapo.
Sasa huyu ana mbavu huyu.
Yaani Zarish anaendaga kila siku akibadilika.
Zarish anataka mbao. Kuna mtu mwingine anaitwa Shani. Shani yupo kama twiga wa Manara. Sawa, lakini yeye mweusi. Toro kweli kweli. Nikiangalia pia Shani naye anaweza anaendana na Mr. Right hapo. Mbona hajawasha taa? Shani.
Hapana, tuendani.
Emu.
Hebu rudia jibu lako.
Hatuendani, hapana.
Hamwendani.
Kwanza umeona anavyoinamia mic.
Yaani kwanza hajataka hata kupoteza muda kuelezea sana.
Hawaendani. Wewe Shani, wewe mtu gani ambaye unafikiri mnaendana naye? Tupe sifa za mtu ambaye unaendana naye wewe.
Cha kwanza, sipendi mwanaume ambaye ana mwanya.
Ambaye?
Ana mwanya.
Ambaye ana mwanya.
Linasibika hilo.
Kwani jamaa ana mwanya? Hilo pengo lile.
Hiyo pengo.
Hilo pengo.
So mwanya.
Hey. Ujue kutofautisha haya. Mwanya kingine? Unapenda wewe, tuambie ambaye unampenda wa aina gani?
Napenda mwanaume mweupe.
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 Awe mrefu kukuzidi?
Awe mrefu kunizidi.
Hapo nani sasa jamani? Tumpate pacha yake Hashim Thabiti tena.
Sasa ambaye atakuzidi urefu wewe. Hem, sogea hapo, sema na Mr. Right kuone. Sogea hapo. Sema na Mr. Right. Ali hawapishi. Manake hiyo ligi huwezi.
Hamna, lakini kaongeza viatu kidogo.
Jamani, huyu akivua viatu si kazidiwa na Mr. Right. Sema tu jamani ni black. Ana weusi mtelezo. Asante Shani, unaweza kurudi. Thank you. Asante sana kwa kweli.
Yeah, so nafikiri tungeenda straight to the point, right?
Sure.
Yuko vizuri kiufupi, lakini tungependa kujua zaidi kuhusiana na Mr. Right.
Kwa majina naitwa Albinus Stefano, ni mkazi wa Salasala, Dar es Salaam. Mimi ni Msukuma, lakini nipo Dar kwa sababu za kimaslahi katika utafutaji. Mimi ni journalist, mwandishi wa habari by professional, nafanya kazi kwenye kituo fulani cha habari hapa nchini na nipo single.
Na pia ninajua masuala ya graphics, ni graphics designer, lakini pia ni producer.
Okay.
So yeah.
Impressive. So mbaya. Umesema ni mzaliwa wa Mwanza.
Yeah, Mwanza.
Unaishi Mwanza ama makazi yako yako wapi exactly?
Makazi yangu yapo Dar es Salaam.
Yapo Dar es Salaam.
Yeah.
Okay. Elimu yako ni, umesema uko journalist
Journalist.
Ni mwandishi wa habari.
by professional, lakini I want to know level ya education.
Yeah, of course. I have a bachelor degree of mass communication.
Woo!
Yaani mambo ya Gladi. Yaani hapo Gladi ume Yaani hapo Gladi kama kuna
Yeah.
Unaijua bachelor degree?
mambo yake kabisa.
Yeah.
Angekuwa na uwezo wa kuongeza ile tange iongezea.
Yaani angeongeza taa nyingine pale, vitu vyake kabisa hivi Gladi. Bro, karibu sana, karibu sana na
Yes.
Thanks very much.
nafikiri taa zitaongezeka.
Gladi, ujiandae, kuna taa zinaongezeka.
Na profile ya Mr. Right imenyooka, imeshiba, amejitosheleza, lakini pia ana vipaji vingi
Imeshiba. Imeshiba. Bangosha.
Yeah.
na anajishughulisha na shughuli tofauti tofauti. By the way, amesema yeye ni producer.
Yeah.
Ni producer wa mziki, producer wa film, producer wa
Ama vipindi.
Ana produce vipindi.
vipindi.
Yeah, of course.
Okay.
Okay.
Safi sana. Mimi na kazi yangu ya graphic designer nitaangalia uwezo wako afu tunaweza tukafanya kazi bro. Inawezekana tukawa tuna jambo, tuna vitu fulani hivi.
Thanks very much.
Jamani sema ogopa.
Yeah.
Ogopa.
Yes, msukuma anaupiga mwingi sana na nafikiri tuna kila sababu ya kumhesabia tuone Gladi anapata wapinzani wangapi ama?
Yes sir.
Si ndio?
Let go.
Twende, Alia.
Ngapi?
3 2 1. Kuna mwingine? Ah. Amebaki Gladi peke yake.
Gladi yupo pale.
Hakuna aliongezeka.
Hakuna.
Hakuna aliongezeka.
Hana mpinzani.
Sawa.
Yeah.
Gladi, kabla tujaelekea kuangalia profile ya pili, mimi nataka umuulize Mr.
Haya sasa.
Right maswali yote ambayo ungependa kuyafahamu kutoka kwa Mr. Right. And I'm sure huu uwanja tuwaachie kwa sababu you guys it's like mnazungumza lugha moja. Yeah? Yes. Au unasemaje Mr. Right?
Yeah.
Gladi unasemaje? Gladi wago na maswali yako chokozi, maswali yako hatarishi, maswali yako nyemelezi yale. Naomba maswali yako yenye utelezi. Muulize sasa hivi Mr. Right.
Mr. Right, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Una mtoto?
Ano.
Kwa siku unaweza kutengeneza kama shilingi ngapi kwa siku?
Mi na payment per month. So huwa na calculate per day. So per day naingiza 25,000.
Apart from salary, other sources kama hizo ulizosema production, una hizo sources zingine kama hizo za graphic designs, unaingiza shilingi ngapi tofauti na salary?
Tofauti na inategemeana, maana inatofautiana pia.
Salary.
So una graphics ina hela nyingi, unaweza ukatengeneza graphics na ikakulipa hata 200,000, 300,000 per day. So inategemeana na kazi ambazo zinakuja kwa muda huo, but haiwezi kapita siku 4 sijatengeneza graphics yoyote.
Kiufupi anajimudu. Kiufupi anajimudu. Na Mr. Right yuko vizuri.
Na
Kwenye
Yaani leo amekutana hapo.
anajiweza hasa.
mahusiano kuna perception mbalimbali kwenye mahusiano.
Amekutana. Hatujafika kwenye mahusiano.
Sijajua wewe una believe kwenye perception ipi au kwenye mahusiano kila mtu ana perception zake na imani zake. Sijajua wewe unaamini kipi kwenye mahusiano. And kwa mfano nikawa like ndo nimekuwa Mrs. Right wako, how will you treat me and which priorities ambazo utanipa kama Miss Right wako?
Yeah. I treat you like one, hakuna mwanamke alishawahi kutreatiwa like nitakutreat. So that's why I'm here. I want to get a girl ambaye nitamtreat kuliko wanawake wote ambao wanatreatiwa. So nitafanya kwa uwezo wangu.
Asante. Hii ni swala kwa sababu Gladi tumempa time ndefu, ametamba naye Mr. Right na amejibu vizuri, si ndio? Kama Mr. Right amejibu vizuri, sema ogopa.
Ogopa.
Ngoshi anaupiga vizuri sana na tunakwenda kuangalia profile yake ya pili sasa, ambayo ndio profile yake ya mwisho kwenye stage hii ya Mr. Right, of course anapoendelea kupambania jambo lake. Bro, kazi zote nzuri ambazo unazo, muonekano mzuri ambao unao, kwa nini upo single hivi sasa? Mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje? Tujuze kuhusiana na hilo.
Nilikuwa naye kwenye mahusiano, nahisi hatukuelewana kwa sababu alikuwa ana mambo mengi na mimi pia nilikuwa sihitaji mtu mwenye mambo mengi. Kama kawaida yangu sipendi mambo mengi, na kama unavyojua uandishi wa habari ulivyo na vitu vingi, kwa most of the time unakuwa busy.
Na muda huo akapelekwa kimasomo Canada. So alivyoenda Canada amekaa, akanikoa na mcheck on WhatsApp, tuna chat like a girlfriend and boyfriend. Mwisho wa siku akaniambia, I think life yangu yote itakuwa Canada, so unaweza ukafind another way ya kupata mtu mwingine. Ko nika stick, nikatuliza akili yangu, nikaumia as a man na nikatulia, nikasema Maybe atakuja ambaye Mungu amenijalia.
Mlijaribu labda kusoti na kuongea labda kama kuna namna yoyote?
Nilijaribu kama mwanaume kumuuliza ni sababu ipi. Nilipewa sababu moja tu, ninaona maisha yangu yatakuwa Canada. So I have a boyfriend from Canada, so find another girlfriend, be my friend. Nikasema okay.
Tuko vizuri eh?
Yeah, tuko vizuri.
Long distance.
Long.
Bro, hey, yeye maisha yake ni hapa hapa Bongo, michongo yake ni hapa hapa Bongo, akienda Canada mpaka kuanza kutafuta kazi leo. Ma graphic designer uanze kuwatengenezea kule leo. Kwa hiyo hapa hapa anaendelea kupambana hapa hapa, na ndio maana mpaka sasa kuna taa ya Gladi tu ndio ambayo inamwashia. Je, kuna taa itaongezeka? Ngapi?
3, 2, 1.
2, 1.
Eh? Gladi kaondoka?
Haya Gladi, mimi kilichokuondoa.
Gladi kilichokuondoa kitu gani sasa?
Mimi mwenyewe nina mpango wa kwenda kusoma nje. Kwa nikiondoka na mimi pia ataniacha.
Ila lakini ladies kuna muda wanatuchanganya. Kwa hiyo yule mwanamke wake amesema ameenda kusoma, ameenda zake nje, ameenda kuishi nje na hatarudi tena Tanzania, na amepata mwanaume huko. Kwa hiyo wewe pia ukisafiri kwenda kusoma huko hutarudi Tanzania na utapata mwanaume mwingine huko.
Kwa hiyo na wewe,
Kwa hapa kwenye Mr. Right unasimama kusubiri nini?
Hapana, sijasema eti nikienda kusoma au sija Mr. Right kutafuta nini. Ninachomaanisha ni kwamba amesema alikuwa na girlfriend, lakini girlfriend wake alienda kusoma nje. Baadaye akamwambia kwamba maisha yangu yatakuwa Canada. Kama mwanaume, you have to fight for what you love.
You fight for what you love mtu akiwa mbali.
Angeendelea kufight.
Gladi, what are you talking about?
how can you fight for what you love na akipo
Na mtu yuko mbali. Licha ya hivyo, nisikilize.
Sasa kama mimi naye nitaondoka.
Nafikiri hujamuelewa. Sio yeye aliye end hayo mahusiano. Ni huyo msichana ambaye ndo ex wake, sio? Ndo ambaye alimueleza kwamba mimi maisha yangu naona yatakuwa yapo huku Canada na sasa hivi nimeshapata mtu mwingine, siwezi kuendelea na mahusiano.
na nimeshapata mwingine, go ahead.
Kwa hiyo nikuulize, narudia swali la daktari. Kwa hiyo ukisafiri kwenda nje uko kwenda kusoma, maana yake hapa Mr. Right akitokea Mr. Right wa kukufaa wewe Gladi, kwa hiyo yani itakuwaje? Yani utamwacha?
Sasa hapa madam huyu amesema kwamba chanzo ni girlfriend wake kukaa nje. Na mimi nina mpango wa kwenda nje. Hapo ni vitu viwili tofauti.
Ngoja nikujibu, ngoja nijibu.
Inabidi ampate mtu ambaye ana stay hapo.
Ngosha, wala huna haja kumjibu. Wala huna haja kumjibu Gladi, kwa sababu unajua tukiangalia, unajua hapa kwenye Mr. Right, sababu yako pia inatakiwa iwe ya msingi, kwa sababu kama kuna connection ambayo umeitengeneza, kama tunaona kabisa kwamba hauna dalili, wakati mwingine pia hiyo nafasi uliosimama, kuna mtu mwingine anahitaji kusimama hapo, si ndio?
Kabisa.
Eh? Na inavyoonyesha Gladi, wewe kama una malengo ya kwenda kusoma nje, ni kwamba ukienda nje pia na wewe utakuwa na mahusiano mengine.
Hapana, sitakuwa na mahusiano mengi.
Unapokwenda nje hautorudi.
Inategemea, naweza nikamaliza kusoma nje nikapata kazi nje.
Kwa hiyo let's say umepata
Kwa kama nitapata kazi nje nitastay nje until nitakapokuwa na likizo na nitarudi Bongo.
kwa hiyo ukipata Mr. Right hapa utamwacha hapa hapa Tanzania?
Mr. Right kama nitampata, kama atataka twende wote nje tutaondoka, ila kama hatapenda atabaki. Nilichokimaanisha ni kwamba ambacho hamjanielewa, huyu hapa sababu ya kuwa single ni mtu wake yuko nje. Kwa mimi nikiondoka kwenye mahusiano nikiondoka tena nitakuwa kama namuumiza for the second time.
Hapana.
Hiyo haikuwa mapendekezo yake yeye.
Na ni kwa sababu mimi ni mtangazaji, natangaza na natangaza vipindi vya burudani.
Ndio.
I get the show kuhost nje, sio kwamba hauendi, unaenda kuhost show unarudi. Mimi sababu yangu sio yeye kuwa Canada, kwa sababu ameenda kusoma and then atarudi, mimi nitakuwa busy.
Of course.
Sababu yangu ni yeye baada ya kwenda Canada, tulikuwa tunawasiliana, akanicheck mwenyewe akaniambia my life itakuwa Canada and I have a boyfriend from Canada.
Yeah. Wewe usiingie kwenye viatu vyake.
Kwa hiyo ninaona siwezi kurudi nyumbani, nitaolewa huku huku, ninaomba utafute mwanamke mwingine.
You make so much sense. You make so much sense.
Gladi, hauna sababu ya msingi. Na mimi kwa Gladi kuzima taa, Baada ya hii maelezo yote haya ni kwamba hana sababu ya msingi na ni kwamba yuko pale kupoteza muda.
Hauna, honestly. Definitely.
Kama ndio toka mwanzo amekuwa na connection naye Mr. Right mpaka sasa anaondoka kwa sababu ya kizembe sana ambayo inaonyesha tu kabisa kwamba hana nia, hana kile ambacho ni thabiti anakitafuta. Kwa mara, for the second time na kuuliza Glad, sababu iliyokufanya uzime taa. La, tuhesabu tena uwashe. Ngapi hizo?
3, 2, 1. Nafikiri ni mtu ambaye hajadhamiria hili swala and we don't have to waste time.
Yeah.
Yeah, we don't have to waste time kwa sababu hakuna sababu yoyote ya msingi iliyomfanya Gladi azime taa.
Sawa. Kwa sababu ilikuwa ni karata ya mwisho na Gladi pekee ndo alikuwa amewasha taa toka mwanzo.
True.
Sawa.
Exactly.
Kuna option hizi mbili.
2. Yeah.
Mr. Right, sogea pale. Naomba nimtangaze Golden Girl ni Gladi. Yeye ndo Golden Girl. Kwa maana hiyo hapo kuna haya,
Mawili.
aondoke na Mr. Right ama Mr.
Mr. Right ondoke.
Right anavyoondoka na yeye.
Kabisa.
Karibu hapa Gladi. Only two options. Kwa sababu vinginevyo au Mr. Right, Mr. Right sio Golden Girl. Wewe Mr. Right.
Yeah, of course, alikuwa ni
Ndo huyo ambaye amempoint toka ameingia na ndo huyo ambaye amemwashia taa toka ameingia, anakuja kumkataa dakika za mwisho kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu.
Wala mguu.
So option ni mbili. Mr. Right amconvince aondoke naye, ama Mr. Right anavyoondoka na yeye anafuatia nyuma yake, alafu kila mtu anakwenda kuanza maisha kimpango wake. Bro, unayo dakika moja, zungumza na Glad. Mwambie mawazo yake vile ambavyo anatakiwa awe sahihi, aingie kwenye himaya yako. Karibu.
Kilichofanya nikakuchagua ni kwa sababu before sijaja hapa nilikuwa nafuatilia season zilizoisha. For my head I need a girl ambayo pia ni msomi. That's why nilivyokuja nilisema I point that girl kwa sababu I think kwenye brain yake atakuwa na IQ fulani ambazo wanawake wengi hawana. Wanawake wengi walioko kwenye podium sijai kusikia mtu anamkataa mtu kwa sababu ya elimu. So nikasema I have na elimu ninayo, I'm educated, lakini pia kazi ya journalist like Galabia anaifanya hapa sio kazi nyepesi. You need to be kwenye akili yako uwe focused na ujue nini unachokifanya. Lakini kingine kilichofanya ni kuchoose kwa sababu ninapenda mwanamke ambaye yuko so natural. Napenda mwanamke ambaye atanisikiliza, atajua nini nakitaka na nini tufanye. I need a girl from this ground to up because I need to be a champion. That's why I choose you.
Haya. Sema ogopa.
Ogopa.
Mpatie mic Ngosha, mpatie mic Gladi. Gladi, and this is the only chance that you have. Unaondoka naye, utaondoka naye, unamkataa bado utafanyaje? Asante sana Gladi, karibu. Karibu tafadhali.
Namkataa ila nitaondoka mwenyewe.
Thank you.
Kwani ngoja kwanza. I have one question ya kujiridhisha tu.
Kwa Gladi.
Yeah, ya kujiridhisha. Wewe umesema unaenda kusoma nje, si ndio?
Yeah.
Ambayo, sorry to ask, ningependa kujua ni lini.
Kwa sasa hivi nataka nisome masters in diplomacy.
Lini una mpango wa kwenda nje?
Mwaka huu kama mipango ya familia ikikaa vizuri.
So you're not sure.
Yes?
You are not sure. Hauna uhakika.
Be?
Hauna uhakika ni lini.
Nimeambiwa nijiandae muda wowote.
Nchi gani? Nchi gani?
Anafuatilia kakaangu, bado hajaniambia.
Anafuatilia kaka eh? Asante sana. Ilikuwa ni time nzuri ya kuwa na Gladi toka season 5 imeanza. Nasikitika Gladi ataondoka kwa sababu Gladi pia anakwenda kujiandaa na masomo yake nje ya nchi. Sawa sawa eh?
Of course.
Naomba tumtakie masomo mema Gladi.
Of course.
Mtakieni masomo mema. Lakini pia Mr. Right, asante sana. Naomba Mr. Ngosha usiondoke hivi hivi, utaondoka na mwamba wao ambapo wala hana haja ya Gladi kukufungulia. Huko huko utakwenda kunywa na kujibamba kwa time yako. Sawa sawa eh? Thank you a lot bro. Asante Gladi, asante Ngosha. Bye bye.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.